Tukio letu ni tukio la chuo ambalo limeandaliwa na TAMELASA ambao ni Tanzania Medical Laboratory Student Association kwa tawi la Kampala. Limegawanyika katika mambo mawili. Tunafanya uchaguzi mkuu kuwaweka viongozi wapya na kuwaondoa wale viongozi wa zamani. Lakini pia tukio namba moja litahusisha matukio matatu. Tukio la mwanzo ni academic events, tutakuwa na presentations kadhaa kama usugu wa vimelea kwenye madawa ambayo inaitwa ni antimicrobial resistance. Lakini tutakuwa na presentations kadhaa, tutakuwa na uelewa juu ya TAMELASA, tutaifahamu historia ya Medical Laboratory Science kuanzia inaanza mwaka 1890 na mpaka sasa. Lakini baada hapo tuna graduation ya watu wanafunzi waliokuwa wanasoma Medical Laboratory wanaomaliza mwaka wa 4, watakata keki, watafurahi na kupewa vyeti vya TAMELASA baada ya tukio. Tutakuwa na speeches kadhaa, tuna wageni, tuna Vice Chancellor wa Chuo cha Kimataifa cha Kampala, tuna msajili wa Medical Laboratory kutoka HLPC, tuna lab manager kutoka Maabara Kuu ya Taifa, tuna mwakilishi kutoka bodi ya maabara binafsi PHLB, tuna wageni wengine ambao ni viongozi wa TAMELASA wa staff, tuna rais wa MELSAT, tuna rais mstaafu wa MELSAT Mr. Ongori na wageni wengine kutoka ndani ya chuo na nje ya chuo. Kwa mpaka hapa tulipo ndo tunaelekea kwanza, kama mnavyoona ukumbi ukishapendeza, watu wamekwisha ingia ukumbini, na kama mnaona gari ndo linapita hapa, mgeni rasmi anafika anaingia ukumbini kama hivyo. Mpaka sasa hivi kwa tunaweza kusema tukio limeiva na limekamilika, tunaweza kuanza. Kama uko mbali, pole kwa kukosa tukio la namna hii.
Naitwa Profesa Ayub Magimba, ni Associate Dean Clinical, Faculty of Medicine and Pharmaceutical Science, Kampala International University in Tanzania. Leo tuna mahafali ya ndani kwa ajili ya wahitimu wa fani ya maabara. Hawa ni wahitimu ambao wamemaliza mafunzo yao ya maabara katika maabara za tiba. Kama unavyofahamu, kwanza kabisa tuna uhaba wa wafanyakazi wa maabara kwa upande wa tiba. Hivyo basi hawa watakwenda kuongezea idadi ya wataalamu hao katika nchi. Katika nyanja ya tiba, eneo la tiba, huwezi ukaanza ukawa na matibabu ya kufanikisha bila kujua ugonjwa gani au vidudu gani vinamwathiri mgonjwa. Sasa hawa wataalamu hawa wanakwenda kuhitimu, ni mmoja wao tunawategemea kwa ajili ya kugundua ni aina gani ya vimelea au aina gani ya vidudu ambavyo vinasababisha ugonjwa wa binadamu. Kwa hiyo ni kada muhimu sana katika nyanja taaluma ya tiba. Vimelea vya magonjwa kuwa sugu, kwanza kabisa ni kutokutumia dawa kwa kufuata taratibu ulizopewa na daktari. Ile ni njia mojawapo ya kufanya vimelea viwe sugu. Kwa mfano, unaambiwa kwamba chloroquine au dawa hii ya malaria inatumiwa hivi kwa wakati huu. Wewe unatumia labda siku moja, siku ya pili hutumii. Maana yake ni kwamba unatengeneza usugu wa vile vimelea vya ugonjwa ule, kwa sababu hujatimiza masharti ya matibabu. Wito wangu ni kwamba kile tulichowafundisha in a professional way, na waasa kwamba waende wakatimize na kuna kufanya kama tulivyowafundisha, kwa sababu tumewafundisha kwenye nyanja zote, in professional way, in ethical way, wakafanya kama vile tulivyowafundisha. Ndio wito wangu. Asante.
Mimi naitwa Yahya Rahisi Mnung'a, ni rais wa chama cha wataalamu wa maabara za afya Tanzania, lakini pia ni rais wa shirikisho la vyama vya maabara kwa Afrika ya Mashariki. Na leo nimejumuika na wenzangu katika mahafali ya wahitimu wa chuo kikuu cha Kampala, cha kimataifa Kampala hapa Tanzania. Tumekuja kuwaunga mkono na kuwapa mkono wa kwaheri kwa muda wao wote waliokuwa masomoni kwa miaka 4. Vijana hawa wanaohitimu leo ni nyenzo kubwa na muhimu katika taifa kwa sababu Taifa lolote ambalo Watanzania amini wananchi wake hawana afya njema haliwezi kukua kiuchumi. Kwa hiyo hawa ni injini ambayo itatumika kwenye kutatua matatizo yanayoendana na sekta ya afya kwa maana ya diagnostic part. Kwa hivyo daktari ili atibu vizuri anategemea sana majibu ya maabara, na hawa ndio wataalamu ambao wataenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tulikuwa hapa leo na sisi tumefurahi kuona vijana wamehitimu na wanaenda kuongeza nguvu kazi mtaani. Okay, kwenye sekta ya taaluma ya maabara mpaka sasa hivi kwa Tanzania tuko wataalamu tusiopungua 15,000. Katika hiyo idadi ya watu 15,000 tuna wataalamu ambao wako kwenye ajira rasmi, nakusudia upande wa serikali, ambao hawazidi 6,000. Maana yake tunayo idadi kubwa ya wataalamu wasio na ajira wako mtaani. Kwa hivyo hawa wanapomaliza, sisi tunaona kwamba changamoto ya kukosekana kwa ajira itaongezeka, itakuwa kubwa, lakini tunaamini kwa sababu serikali imejenga vituo vingi vya afya, hospitali za wilaya, hospitali maalumu, basi itakapokuwa imefika wakati wa kuabsorb idadi ya walioko mtaani na facility tulizonazo, facility ni nyingi kuliko hawa wataalamu. Kwa hiyo wakiamua kuweka kusudio la kuajiri wote, kazi ziendelee na kila Mtanzania apate afya bora, wataalamu wote watakuwa absorbed na maisha yataenda vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.